Omega, kaa chini.
Alpha, Eh?
Kaa chini.
Alpha, mbona unanifanyia yote haya? Shida nini?
Njaa.
Njaa ndio inakufanya unifanyie yote haya?
Wewe mpumbavu nini? Hivi unajua njaa inavyouma? Yaani tumbo mpaka limeshikana na mgongo. Alafu nasema yote haya ndio nakufanyia hivyo. Uko sawa kweli wewe? Omega, naomba nisubiri.
Unaenda wapi? Mbona unaniacha mimi mwenyewe?
Nimesema naomba nisubiri. Ambacho uelewe kitu gani?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Alpha, unafanya nini? Mbona nasikia kama harufu ya moshi?
Kwani wewe usikii baridi? Eh?
Baridi ndio inakufanya unanifunga mikono na miguu. Alpha, kama kuna mahali nimekukosea, naomba unisamee.
Unachotaka ni kitu gani? Nimekufunga hapo wa kukusaidia wewe. Tena naomba usiendelee kuongea. Yeye unaongea mpaka moto unazima. Sasa hivi ukizima moto unawasha wewe.
Naomba unisamee Alpha, maanake sio kila binadamu kaombewa tu kufanya mema. Sometime moja binadamu pia tunakosea. Naomba unisamee Alpha kama kuna mahali nimekukosea.
Hivi wewe Omega, hilo neno msamaha lisingekuwepo ungeniambia kitu gani leo?
Kwa hiyo huo moto ambao umeuwasha unataka unichome mimi?
Nasikia kwamba wachawi nyama ya mtu wanakula na wanasema ni tamu sana. Sasa leo ndio nataka tuangalie hilo swala tuone tunalifanyaje.
Naomba unifungulie. Afu nitaleta chakula.
Unaona mimi mtoto, na naona mimi mpumbavu sana eti. Je, tumetoka kule kote ndio unaanza kuniletea sasa hivi hadithi za sungura na fisi. Sasa wewe hicho chakula unakitoa wapi?
Naomba nifungulie. Nitakuonyesha jinsi gani ninavyoweza kupata chakula.
Wewe ni ndege wangu. Yaani wewe ni kama kuku, yaani wewe ni kuku wangu huko bandani. Muda wote naweza nikakutumia tu. Na kufungulia. Ukiniletea ujanja, kazi inaendelea.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Haya, naomba chakula.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa kunisikiliza.
Na hapo nimekufungulia mikono tu. Miguu sikufungulii mpaka chakula kilete. Yeye mimi nikazani unaleta chakula, kumbe kitabu hiki.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie sisi waja wako. Naomba ufanye miujiza kama ulivyomfanyia yule mwanamke aliyekuwa anatoka na damu miaka mingi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba ufanye miujiza kama uliowafanyia wale watu 1000 waliokusanyika na wakashiba mikate 5 na wale samaki wawili. Ee Mwenyezi Mungu, naomba tufanyie na sisi, utuletee chakula. Amin. Maana yake mpaka sasa tupo na njaa.
Ha!
Vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi.
Kweli chakula hiki.
Nimekwambia Alpha, naweza kukuletea chochote kile unachokitaka.
Hapa. Hapa. Mtu anachota mengi voi. Pumbavu. Kisa umeomba wewe ndio umekuja ndio unataka kuchota. Wewe punguza. Sijui nikupe nyama.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Ndugu yangu Alpha, tatizo nini?
Omega.
Nimeota ndoto mbaya sana. Nakimbizwa na nyoka, nusu ning'ate. Ndo nimeshtuka.
Nyoka?
Sisi sijawahi kuota ndoto mbaya kama hii.
Ndugu yangu Alpha, inabidi umrudie Mwenyezi Mungu.
Wewe mpumbavu kweli yani. Yaani wewe mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu tena wa mwisho. Hii mimi nakwambia nimekimbizwa na nyoka nusu aning'ate. Wewe ningefia mimi kwenye ndoto ungefanyaje wewe? Eh? Sinakwambia wewe. Ah, mimi ningekufanana ningekuongoza. Hiyo shida kusema ndugu yangu pole. Yaani pole yenyewe naona kama ni nzito. Alafu mimi nafanya msaada wa kuongoza katika huo msitu. Eh? Hivi ndio wewe ndugu yangu ninakuvumilia sana. Nakuvumilia sana. Kwa hiki kitabu ndio nakiona cha maana. Haunisamini mimi, unasamini kitabu, si ndio hivyo? Ndugu yangu Omega sijapenda. Na hapa nilivyokuwa na upwiru ndugu yangu, ukiendelea na hivi visa vyako. Haki ya Mungu na kumara.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?